Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inajumuisha kuhubiri amani, umoja na mshikamano katika maeneo yao, na siku zote tunaeleza juu ya masuala ya mshikamano na umoja. Haiwezekani shekhe aliyesoma Qur'ani na hadithi na akajua misingi sahihi ya dini na mafundisho yaliyokuwa sahihi ya dini anapata nafasi ya kushirikishwa katika kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa au wilaya au kata au nyingineyo, halafu amekaa kimya mwanzo wa hadhara mpaka mwisho wa kikao, yani mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao hana cha kuchangia wala cha kushauri. Yeye anakuwa yuko tu anaitikia tu, kila linalozungumza ananyosha kichwa namna hiyo, na kila atakayezungumza ananyosha kichwa tu, anatingisha kichwa tu. Huyu lazima tutambue kwamba ni kiongozi ambaye hana umakini. Atakuwa yeye mwenyewe kwanza kajidhalilisha, lakini pia atakuwa ameudhalilisha Uislamu kwa sababu hana cha kuchangia na ameitwa pale kwenye kamati ile kwa maana maalum. Watu wanahitaji mchango wake, wanahitaji ushauri wake. Yeye hana mchango, amehudhuria tu, atakwenda kula sambusa za watu tu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima sisi tulizungumza kidogo kabla sijachukua nafasi ya kumkaribisha mzee mwenye hafla yake kwa ajili ya kutuzungumza juu ya swala hili la kitabu. Lakini kwa kuwa amani ni jambo kubwa sana, viongozi wa dini tuwe makini katika kuhakikisha kwamba tunasimamia swala la amani kwa nguvu zote. Hapa tulipofikia tufanye juhudi maradufu ya hapa kuhakikisha kwamba amani inadumu katika nchi yetu. Lakini vile vile tuipongeze serikali kwa kusimamia swala la amani na kuhakikisha kwamba amani inadumu katika nchi yetu. Na tumshukuru vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli pamoja na wasaidizi wake wote kwa kufanya kazi kubwa sana ya kusimamia amani na kuwataka viongozi wa dini na kuwahakikishia kufanya kazi hii kwa amani na kwa weledi na kuiombea Mungu nchi yetu masuala ya amani. Nisipoteze muda mrefu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mzee wetu, baba yetu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, nikuachie nafasi hii. Mzee wetu na mgeni wetu rasmi, Rais wa awamu ya pili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi, waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria, bila kumsahau mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Said Khamis Said Mataka, ndugu yangu Sheikh Said Al-Abri, kiongozi mkuu wa taasisi ya Nur Dhinnurain. Tamuuliza maana Dhinnurain huyu, labda Uthman au nini? Sasa njoo BAKWATA moja kwa moja bwana. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mtunzi wetu wa kitabu hiki ambacho leo muda mfupi ujao kitazinduliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambacho anwani yake ni misingi 15 ya amani, Sheikh Muhammad Eid Abu Eid. Waheshimiwa mashekhe, maaskofu, wachungaji, wageni waalikwa, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shamim Khan na kina mama wote mliohudhuria, ndugu zangu wanahabari mliopo, maimamu wa misikiti mbalimbali, bila kumsahau mwanangu Abbas Ramadhani Abbas, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, katibu wa vijana Jumuiya ya Vijana Tanzania BAKWATA Taifa, Sheikh Athman Zuberi, mkuu wetu wa itifaki Sheikh Muhammad Nasr na wengine wote ambao wamebahatika kutokutajwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nichukue kwanza fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mchujwa wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye ametuletea dini hii ya Uislamu, ambao tafsiri ya neno Uislamu ni amani. Hata mamkuzi yake pia ina maana ya amani. Lakini hata watu wakiswali kisha wakawa wamemaliza swala zao, wakati ule wa kumaliza swala wanatakiwa watamke tamko lenye kuashiria amani. Wanasema asalamu alaikum wa rahmatullahi kulia, na wanarejea tena kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi kushoto, kwa ajili ya kueneza pande zote zipate kusikia tamko la amani kwamba ni muhimu zaidi. Lakini wachilia mbali ya hiyo, hata kule peponi ambako sisi sote tunatarajia na tunamwomba Mungu atuingize peponi sote, tamko lake la kuambiwa watu waingie peponi la amani, fadkhuluha bisalamin aminin, wanaambiwa watu waingie katika pepo kwa amani. Kwani katika pepo kuna vurugu inaweza ikatokea? Hakuna intifadha, hakuna faudha yoyote katika pepo, ni mahali pa amani. Lakini bado watu wanaashiriwa na Mungu kwamba ingieni katika pepo kwa amani. Kisha wakatengenezewa matamko ya maamkizi ndani ya pepo, hayawi yamebadilika na yale ambayo tumeamrishwa tukiwa hapo ulimwenguni. Watahiyatuhum fiha salam, watakiwa wawe watu wa amani, waamkiane maamkizi ya amani ndani ya pepo yenye amani. Hii katika kuonesha umuhimu wa amani. Na hata mwezi wa Ramadhani tunao usiku unaitwa Lailatul Qadri, usiku wenye heshima, usiku wenye cheo, ambao ni khairu min alfi shahr. Mungu pia kaueleza ule usiku wote ule ni amani. Salamun hiya hatta matla'i alfajri, ni amani. Yote ukiyakusanya na mengine ambayo hatuwezi kuyataja hapa, yanaonesha umuhimu wa amani katika maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu nyote, ni washukuru kwanza kuitikia wito wa kuja kujumuika pamoja ili kushuhudia uzinduzi wa kitabu Misingi 15 ya Amani kilichoandikwa na kijana wetu Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, na ambaye anastahiki zaidi kushukuriwa ni mzee wetu, baba yetu mzee Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi, tawalallahu umra. Tulazimika mzee kushukuru sana kwa sababu sababu za kukufanya usihudhurie ni nyingi. Mwanzo unachoshwa sana na mambo mengi na tunakuchosha ni sisi, lakini unachoka kwa sababu ya kulihudumia taifa kwa miaka mingi sana. Lakini pia ni mtu mzima, ulitakiwa upumzike, lakini bado tumechukua fursa hii kukuomba uhudhurie. Na tunawashukuru na wengine wote walioweza kuhudhuria. Mimi sitaki kusema sana katika siku hii ya leo kwa sababu mengi mtayaona ndani ya kitabu hiki. Kama kuna la kusema kwa ufupi sana katika hafla hii, labda nizungumze juu ya misingi iliyotajwa mle kwa kudonoa kidogo, haswa ule msingi wa sita ule ambao uko katika kitabu hiki. Mwandishi wetu ameupa jina au anwani ya umakini wa viongozi wa dini. Umakini wa viongozi wa dini. Kabla sijaeleza chochote juu ya msingi huo, nimpongeze vile vile mwandishi wetu Abu Eid kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, ametekeleza agizo langu la kumtaka aandike juu ya amani Kwani amekuwa akizungumza sana masuala yanayotaalaki na kufungamana na amani katika mikutano yetu mbalimbali ya ushirikiano wa dini, hasa dini hizi kuu mbili, na katika vituo kadhaa vya redio, televisheni na hata katika magazeti akizungumza na kuandika sana, na sikwambii katika Channel 10. Lakini hakuwa ameandika kitabu au maandishi ya kuweza kusomwa. Kwa hiyo utaona moja kwa moja hazina ya yale ambayo anayatoa yalikuwa yanapita tu bure, na baadaye tunakosa faida na maslahi ya wengi wanakosa kufaidika na mada ambazo amezitoa. Kwa hiyo nimpongeze kwa kufanyia kazi lile agizo langu kwa haraka haraka sana na baadaye kuweza kutupatia kitabu hiki Misingi 15 ya Amani. Lakini sababu ya pili nimpongeze kwa namna alivyopangilia hii misingi ya amani, kama mtakavyoona baada ya kuvitia mikononi, na nawahimiza vizuri sana usikose kuwa na senti za kununulia kitabu hicho, kwa sababu kitabu hicho ni muhimu sana, na si kwa Waislamu peke yake, ni kwa wananchi na Watanzania wote kwa ujumla. Amefafanua vizuri na ameeleza kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa juu ya swala la amani. Lakini sababu ya tatu nimpongeze vile vile kwa kuyagusia maeneo yote ambayo kama kweli jamii ya Kitanzania itafanyia kazi, amani yetu itaendelea kudumu kwa vizazi na vizazi na mpaka mwisho. Kwa kweli Sheikh Muhammad Idi ameonyesha kwamba akipewa mbegu ana uwezo wa kuipanda, kuimwagilia maji na hatimaye kutoa matunda mazuri. Ni kijana mwepesi na mwenye pupa ya kutenda kheri. Ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, kuhusu misingi sita, ule msingi wa sita wa amani ambao ni umakini wa viongozi wa dini, napenda niwakumbushe viongozi wote wa dini nchini, haswa viongozi wa taasisi mbalimbali pamoja na wale viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, kata, maimamu msikiti na viongozi wengine. Umakini wa kiongozi unahitajika elimu, uwezo na utayari. Shekhe awe kiongozi, akiwa ni kiongozi asiye na elimu ni vigumu kuwa makini, kwa sababu tayari hana kitu chochote, na elimu ndio mwongozo mkubwa. Yuko yule msemaji mmoja anasema, maneno yanafahamika, mashekhe mnafahamu, ni ubeti hivi katika jumla ya beti ndefu, ubeti kama wa 100 na kitu hivi, anasema aljahlu arun wala yardha bihi illa alhimar, yani ujinga ni aibu na hakuna anayeuridhia na kukubali ujinga isipokuwa punda peke yake. Ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba ujinga lazima tuupige vita. Kwa hiyo kiongozi kwanza awe na elimu, kwa sababu anaweza akatoa maamuzi ima kuyaamulia mambo au kuyakataa, kumbe yale mambo yana faida kubwa kwa sababu ya ule ujinga ambao unamsumbua. Na anaweza kuwa mtu ana elimu pia lakini hana utayari, na hawa ndio wengi. Wengi wana elimu lakini utayari wa kuthubutu hawana, na kiongozi wa namna hiyo naye pia anakuwa hafai. Lazima ukiwa na elimu alafu uwe na ule utayari wa kuweza kuthubutu. Kwa hiyo huu msingi wa sita una tafsiri pana, na ukiingia katika kitabu hicho utaona namna alivyoeleza mtungaji wetu kwa upana zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho ninawataka sana viongozi wote kwa ujumla, wakiwemo baraza na wasiokuwa baraza, wajitambue, wabadilike, waache mazoea, wafahamu kwamba hatutawapima sisi kwa maneno yao na muonekano wao, hasa wale wa baraza, hatutawapima sisi kwa muonekano wao au kwa yale maneno yao wanayoyasema siku zote, bali tutawapima kwa kuchukua maoni ya jamii inayowazunguka na kuyafanyia kazi na kuangalia jinsi walivyo katika hali zao kwa vigezo ambavyo vilivyokuwa sahihi. Kwa hiyo umakini wa kiongozi wa dini Ni kuhakikisha kuwa yeye anakuwa ni suluhisho, asiwe yeye ndio sababu ya tatizo au mgogoro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.